Unaitwa Bofu Misheni. Mji huu unaitwa Bofu Misheni kwa sababu msikiti ni mmoja, makanisa ni 39. Halafu wameenda pale kundi moja la Wakristu linaitwa World Vision. Wamekwenda pale, na kama mnavyoelewa wenzetu wanatumia pesa kueneza dini yao. Wameenda hapo Mombasa Maize Millers kwa kampuni, wakanunua mabandali ya unga wa sima, mabandali ya unga wa ngano, sukari, Kongowea, wakaja wakasomba na mitumba, wakaenda nayo. Wamefika kule, wameitwa Waislamu kwa sababu kule kuna njaa. Waislamu Wakristo wote wakaekwa chini ya miti, alafu wakawa wanaambiwa, nyinyi nyote hapa Yesu leo amewatembelea na Yesu amewaletea hivi vyakula, kwa hivyo leo tuna zawadi tuwapeni ili njaa iwaondokee. Lakini mpaka uombewe. Wakawa wanapigishwa magoti, wengine wanaombewa, mpaka Waislamu wakaingia humo humo, wakapewa mitumba, unga wa sima, unga wa ngano. Watu nusu ya Waislamu nusu wakaingia kwenye Ukristo wote. Mimi nimekuwa huko juzi, nimekuwa huko jana, hata leo asubuhi nimeraukia huko ndo nikarudi huko. Nusu wamekwenda kwenye ukafiri. Hawajatolewa aya ya Biblia wala hadithi ya Mtume. Chakula kimewatoa kwenye dini kimewapeleka kwa sababu ya njaa. Na hii inajiri kwa sababu dawa hakuna. Waislamu hawataki kutangaza dini hii, wamebaki msikitini tu, ati ni waoga. Watukufu Waislamu, hii dini haina makampenas, imebaki ina waporaji tu. Angalia Safaricom imeanza juzi tu, juzi Safaricom, lakini imejulikana mpaka huko. Mimi nilikwenda mji mmoja unaitwa Narok, mbele huko ukivaa kanzu namna hiyo unatembea, wanakuambia angalia yule amevaa rinda. Yaani mimi nimevaa kanzu lakini mimi nimevaa rinda. Nini? Uislamu imekuwa sasa ni mijini tu. Safaricom imeanza juzi lakini inajulikana mpaka uchochoroni. Kwa nini? Iko na makampeina. Kwani nani asiyejua Hedex ni dawa ya kichwa? Nani hajui? Panadol nani hajui? Lakini mbona kila mara kwenye TV Hedex, Panadol, Hedex? Ni ile wadhakir fa inna dhikra, wanakumbusha kila mara. Sasa makampena wa Uislamu wako wapi? Makampena wa Uislamu ndugu zangu wako wapi? Wa kutoka kule nje wawaingize watu huku wako wapi? Wamebaki watu wa tablighi. Watu wa tablighi ile ni tadhkira. Mungu anasema wadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Ile ni tadhkira, kukumbusha. Dawa ya kuwalingania watu waje huku Mungu ameitangaza katika sura 16 nambari 125, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum. Muhammad, waite Mayahudi na Wakristo, jadiliana na wao. Haya, nani anafanya dawa hiyo leo? Tumekaa kabisa, tumechoka, watu wanaritadi. Nimeenda mji mmoja unaitwa Jaribuni, Kilifi huko ndani. Wana msikiti mkubwa mbele kwenye barabara ya ndani utatokea mji unaitwa Ganze. Kuna msikiti hapo katikati, ili uswali mpaka ufukuze mbuzi kwanza ndio uingie uswali. Mimi nimeswali hapo swalatul asri, muadhini hakuna, unafukuza mbuzi kwanza ndio uswali. Kwa nini? Dawa hakuna, watu wamekuwa saa hawajielewi. Sasa ndugu zangu Waislamu, usijione wewe hapa una kanzu nzuri, usijione hapo umekaa vizuri ukaona basi hata huko Uislamu uko tamamu, raha mustarehe. Watu sasa hivi wanatoka kwenye dini hii, na wallahi maswali yataulizwa Waislamu wa Mombasa, masheke wa Mombasa wataulizwa, kwa sababu saa hii janga la Uislamu ama la Waislamu linatoka msikitini. Msikiti, lakini sio msikiti wetu, msikiti huu una neema. Misikiti mingine ukifika, kamati imemkalia imamu, wanamwambia imamu, wewe unataka kutoa hutuba, lete tuikague. Wanaokagua hawana elimu, mkaguliwa ndio mwenye elimu. Haya, uliona wapi wewe basi likikontroliwa na abiria badala ya dereva? Litaenda wapi kama haliishi mtaroni? Sasa leo ukifika unataka upate nguvu unusuru Uislamu, wale Kamati hawakwambii ngoja ustadhi kwenda tuangalie Qur'ani na Sunna juu ya hili unalotaka kulifanya. Linaruhusika, tukuruhusu maadamu ni nyumba ya Mungu. Haliruhusiki, tukukataze. Hawakuulizi hivyo, unasikia tu direct kamati imekataa. Hii kamati imekuwa ni Mungu sasa hivi, nao wanaharamisha wakihalalisha. Hii ndiyo janga la Mombasa sasa hivi. Sasa Waislamu ndugu zangu, tuko kule na hali kule ni mbaya. Hata ukitaka leo nifuate, lakini bora ujue utalala msikitini, hakuna loji. Kama utavumilia mbu twende, kama uwezi kaa hapa hapa usinifate. Pale Bofu Misheni, Waislamu tunataka nguvu kutoka kwenu. Tukae pale wiki mbili, turudishe waliotoka, na kukaa pale ni gharama. Huwezi kaa pale na Waislamu wenyewe pale ni wanyonge. Imebaki Ijumaa, msikiti ulikuwa unajaa. Sasa hivi Ijumaa wanaswali swafu moja peke yake, na msikiti pia ni mdogo. Tena imamu jana alikuwa analalamikia, ananiambia ustadhi, yani hata sijui nifanye nini. Kaambia ufanye nini? Ni upambane, hakuna cha kufanya nini, pambana shekhe. So na kaka tu leze, inshallah Fatiha, inshallah utatia Fatiha. Watu wanakula miraa Mombasa, pesa wanazo nyingi. Hapa Waislamu wengi tukiangaliana, meno yamekwisha, yamebaki kama msumeno ambao. Kila siku unachonga tu miraa. Na ukimwambia Muislamu miraa ni haramu, anakuletea hoja ati. Anakwambia shekhe, marungi si haramu, yako kwenye hukumu za makruhu, lakini si haramu. Wanakwambia hivyo ni haramu shekhe, hii acha kula, unapoteza. Makanisa yote yanayojengwa Meru County, wallahi yanajengwa na pesa zenu nyinyi Waislamu. Nyinyi ndio mnajenga yale makanisa yote, kwa sababu kuna mtu anakula kila siku kilo 1200, mwisho wa mwezi ni siku 30, 36,000 zimeenda msikitini, hata shilingi hajatoa, shilingi msikitini hajatoa. Nani nikuulizeni, tangu wiki hii yote nani ashakuja kwa imamu wetu akamwambia imamu, tangu asubuhi umekula nini? Nani amewahi uliza hivyo? Amuulize imamu, leo umekula nini tangu asubuhi? Hakuna. Utakuta imamu anaswalisha mabilionea, alafu ye mwenyewe ana njaa tangu asubuhi hajala kitu. Alafu tunaswali tunaenda tu inshallah Fatiha, unaondoka jioni kuna shavu limefura kama jipu la miezi 6, kumbe huna lolote, ni nyasi za Meru umefunika hapo, jicho limekutoka kama kingwendu, unaona kisauni yote ni mali yako. Umeuza asubuhi, utapiga bei baada ya magharibi, na suruale na tundu makalioni, habari huna. We unachonga, kichwa kimekuchomoka, mishipa hiyo imekuwa mikubwa kama exhaust za trailer. Waislamu namna gani? Kwa nini tunakuwa mabakhili kiwango hiki? Utakufa wewe. Hakuna aliyekuwa bilionea kama TSS, mali yote. Sasa hivi yuko wapi? Alikufa tukamzika pale. Mzee Islam Ali mwenye Mombasa Mezmilas na mapesa yote, alikufa akaacha. Mke wake alilia mpaka akazimia na haikusaidia chochote. Emeba Yusuf yule pale alizikwa kule Hola mbele ya msikiti, na huyu naye pia akafa juzi. Utakufa na wewe, unaenda na nini wewe? Muislamu kimwambia miraa ni haramu, anakuletea hoja, anakuambia lete aya inosema marungi ni haramu. Sasa nataka umpe aya na wewe iseme fa innal marungi wal kangeta wal kholombo al haramu. Hiyo aya itoke kwenye Qur'ani. Sijui ni Qur'ani ipi itasema hivyo. Naomba Waislamu tupate 20,000, tuseme inshallah. Tuko mcheke wanne bwana, kukaa huko sio mchezo, porini kila jioni vyombo generator, maana hata umeme msikiti wenyewe ulikatwa, tunatumia generator, na generator hiyo nyinyi ndio mlinichangia msikiti huu hapa. Unajua nyinyi tatizo lenu mnasahau haraka sana. Hiyo generator ninayoitumia kule nikitangaza dini, nilitoa msikiti huu hapa, nikaenda nikanunua, ndio hiyo nayoitumia huko. Mnapata thawabu, wewe umesahau, lakini zinaingia. Naomba nipate Waislamu 20, na hizo gharama mkinipa, siendi kununua speaker wala siendi kununua microphone, sina shida na hizo. Hizi ni gharama za kununua unga, mchele, sukari, vitukalishe pale wiki mbili, nitangaze la ilaha illa Allah. Huwezi kusimama umeshika maiki alafu ukalale na njaa, itaenda kweli? Haiwezi enda. Kwa hivyo ukiona huyu shekhe nikimpatia shilingi yangu moja ashibe atangaze dini ya Mungu haifai, baki nayo, usitoe, usinipe, weka nayo tu, ngoja jioni ikifika utatoa kilo pale 2000 uchonge.
Jicho likutoke kama yai la shilingi 10, alafu utoke uende nyumbani ungoje kwenda peponi. Lakini ukiona hii, wacha nimpe huu sheke, maana sina haja nikwambie naenda kununua spika na sinunui. Hapa ni nyumba ya Mungu bwana. Unasema urongo hapa, siku ya kiyama itadhihiri. Sasa nini nikudanganya? Nakwambia kweli, hiyo ukinipa tunaenda kununua chakula kituweke pale wiki mbili, tunusuru dini ya Mungu. Inshallah taala. Sitaki niende zaidi, maana muda unazidi kuyoyoma, mawaidha ni matamu. Naomba nipate Waislamu 20 walioruzukiwa na Allah, na Mwenyezi Mungu anajua kama uwezo huo wa kutoa kwa sahi huna, lakini una duka, we tupe hata kama ni bandali moja ya sima mbili, maana tukipika tunazitaka hizo nyingi, kwa sababu na sisi tutumie njia hiyo hiyo waliotumia wao wakaritadisha, na mimi nitatumia hiyo hiyo kuwarudisha. Nitataka nipate bandali mbili za unga wa sima, mbili za ngano, nipate mchele hata kama ni kilo 50, nipate mafuta lita 20, na mimi nikakite kambi hapo hapo nipike, na nitakula mimi na watakula na wao vile vile, niwarudishe kwenye dini ya Mungu. Na una nafasi bwana, twende bwana. Bora sharti nimekwambia utalala msikitini. Huwezi kuvumilia mbu, usinifuate. Siku moja nimeenda kufanya dawa Nyahururu. Nyahururu kuna baridi haijapata kuonekana. Tukasilimisha wale Mungiki, ilikuwa mwaka 2001. Mungiki wale tulikuwa tunasilimisha hapa, wananyolewa marasa pale. Sasa baraza letu la maimamu litupatia mzee mmoja anaitwa Abdallah. Shekhe huyu nendeni naye, ni macho yetu. Alishindwa na baridi shekhe. Unapika ugali na hauivi kwa sababu ya baridi, midomo inapasuka kwa sababu ya baridi. Shekhe alikula kona, hata kuaga hakuaga, alirudi Mombasa mbio. Naomba inshallah nipate Waislamu 20 walioruzukiwa na Allah, wamkopeshe Mwenyezi Mungu shilingi 1000 moja tu, maana nikiweka kitambara pale Muislamu anatafuta shilingi iliyobakia kwenye rosta baada ya kununua crown bud, anajua kabisa hii haina kazi wala haiwezi saidia. Hiyo ndo anakuja anatumbukiza na kwa inshallah huo ndio uwezo wangu, fanya Fatiha inshallah. Nani mujahidi wa Allah anasema mimi nitatoa shilingi 1000? Ainue mkono juu. Tutakufanyia Fatiha, Mwenyezi Mungu wewe akufungulie kila la kheri na akujalie neema, na kwa sababu ni kurudisha watu katika dini ya Mungu, we Mwenyezi Mungu atakuhesabu na wewe pia umepata vile. Mujahidi wa Allah wa kwanza shilingi 1000. Hata pepo ya Allah iko ile, iko na daraja na kuna chini. Jannatul Firdaus hii ambao watu walifanya juhudi. Nani mujahidi wa Allah anasema inshallah mimi nitatoa shilingi 1000? Ainue mkono. Mashallah, takbir. Takbir. Yuko mujahidi wa Allah anasema inshallah mimi natoa shilingi 1000 fi sabilillah. Naomba Waislamu sote tumfanyie Fatiha, Mwenyezi Mungu amzidishie neema, kama na biashara Allah awe mlinzi wa biashara hiyo, na Mwenyezi Mungu amfungu na amuondolee maradhi. Naomba sote tulioko hapa tusome suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allah amuingize janna, tuseme amin. Allah amnusuru na kila aina ya shari, tuseme amin. Allah amlinde na ajali za bara na baharini, tuseme amin. Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Nani anayekuwa Muislamu wa pili? Mujahidi wa Allah wa pili. Takbir. Takbir. Yuko mujahidi wa Allah wa pili anajitolea shilingi 1000. Naomba Waislamu sote tumsomee Alam Nashraha. Sura hii ni sura kubwa mno, miongoni mwa sura ambazo ziko ndani ya Qur'ani. Sura hii ni sura nzito mno, tumsomee na tuweke nia. Mwenyezi Mungu ajalie alipotoa hizi, Allah ajalie mara 100, na iwe ndio sababu ya Allah kumuondolea maradhi katika kiwiliwili chake. Tuseme amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allah, tunakuomba umuingize janna mja wako, tuseme amin. Umsamee madhambi yake ya siri na dhahiri yote, tuseme amin. Allah, tunakuomba kupitia sadaka ijalie iwe ndio fimbo ya kupiga matatizo yake, amin. Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Nani anayekuwa Muislamu wa tatu? Takbir. Takbir. Yuko mujahidi wa Allah watatu anatoa. Lazima tuwaombee Mungu sadaka.
Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, waamrishe kutoa sadaka kisha waombee Mungu. Khudh min amwalihim sadaka, waambie watoe sadaka kisha waombee Mungu, Mwenyezi Mungu atawasafisha. Naomba tumsomee Suratul Fatiha mzee wetu, Mwenyezi Mungu nusuru, amjalie mali na muingize katika janna yake, tuseme amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allah amuingize janna, tuseme amin. Allah amnusuru na kila aina ya shari, tuseme amin. Allah amjalie kheri mbele, kulia, kushoto, juu, chini, tuseme amin. Hapa Waislamu ndio mahala pa kutengeneza mambo yako, sio kwa waganga, ni hapa. Ukitoa kwa ajili ya Allah, Allah anakufungulia bwana. Lakini unaenda kutoa kwa mganga, anakutisha kuku, mchele, mayai, nazi. Haya bado peleka sufuria makaa, sasa ndio kilichobaki, maana sioni kingine mimi. Wewe mtu anakuitisha kuku unaangalia, kisha anakuitisha mchele unaangalia, alafu nazi anakuwekea masharti, lete nazi iliyoanguka yenyewe. Maanake ile nazi imekauka sawa sawa, ina wali mtamu si wa kawaida. Nani Muislamu wa takbiri? Yuko mujahidi wa Allah anatoa shilingi 1000 kwa ajili ya Allah. Hakutoa kwa sababu ya ria, kwa sababu anazo nyingi, kwa ajili ya Allah. Inshallah naomba tumfanyie Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allah muingize janna, amfungulie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu amwondolee maradhi katika kiwiliwili. Kwa kuokoa muda na wakati, na waomba Waislamu tuliobakia inshallah taala nisiwacheleweshe sana. Naomba tu msikiti huu nipate shilingi 20,000. 20,000 nanunua chakula. Uwezo huo wa kutoa chakula unao? Nisubiri twende, we nunua tu pale dukani bandali mbili za unga mbili za ngano, nunua mchele kilo 50, mchele wote hata kama ni local unaojua wewe, alafu nipate mafuta lita 20 tu ya uto, basi twende. Kama unataka hata wewe nakukaribisha kwenye safari, ukapigwe na vumbi, uje hapo unachemua kuliko gari mbovu, maana kuna vumbi ile haijapata kuonekana. Inshallah tuliobakia watukufu wa Islamu, Allah amekuruzuku. Naomba Muislamu njoo, sheke songea, tusongee, zitatoka hapa hapa, maana tukiweka kitambara kule utapata silver peke yake ndio zitakazoteremshwa pale. Zile zingesaidia, zinawekewa gomba kwa Meru jioni na watu wapulize sigara. Utamuona Muislamu pua imekuwa nyeusi kuliko sufuria kukaangia samaki, ni moshi unatoka tu humo ndani. Na wengine hata heshima hawana. Sheka anavuta sigara na vazi tukufu, kanzu, unapuliza sigara huku umevaa kanzu, huna adabu wewe, huna heshima. Inshallah naomba watukufu wa Islam tujeni. Allah amekuruzuku shilingi 500, 200, 100, amekuruzuku hiyo 1000 hata 10 kama una uwezo wa kutoa. Muislamu naomba utuambie tuje hapa ili tuweze kutoa pamoja nanyi. Hii ni kazi ya Mungu mabwana, si yangu peke yangu, hata we una dhima siku ya Kiyama. Allah amekujalia nyingi, haya uwezo wako kidogo, haya tulete kwa ajili ya Allah. Na ukinitolea macho na mimi nakutumbulia macho vile vile. Kuna kuoneana haya hapa, manake mambo yanaharibika, sio mchezo. Hii dini ndugu zanguni, wenzetu walifilisika. Wakina Omar, wakina Abu walitoa mali, sisi ni mabahili ajabu. Barakallahu kaka, nimekuona kena wala ladhiga Somali mia mashallah wa khairi khairi mia kena la'akta wa ebe huyir bi'i la'akta fafinta dinta wala liyal mashallah. Hata Kisomali tunakijua, tumekwenda sehemu nyingi. Allah amekuruzuku Muislamu, lete shilingi, usitoke paka upite. Barakallahu fiku, paka upitie hapa. Hata kama huna we njoo nisalimie tu urudi, kesho Allah atakupa. Baraka, usitoke mpaka upitie. Allah akihitaji mwito dini yake inusuriwe, alafu wewe unabana, wewe unajifanya wewe ni mjanja sana, sijui unajua kuhepa, unafikiri hapa wewe ni mgeni wa imamu. Si mgeni wa imamu hapa, wewe ni mgeni wa Allah, na kinachofanywa hapa ni kwa ajili ya Allah. Barakallahu fikum wa zawadak. Na tupungue mabwana kula miraa, pochi zifunguliwe kwa ajili ya Allah na zifungwe kwa ajili ya Wameru. Barana hela zinaishia huko. Dini inahitaji hapa, pesa zote zinapelekwa huko. Watu wale manyasi ambao hayana hata karangi kitunguu pia. Kitunguu hakihitajiki wala nini. Baraka. Muislamu, ndugu Muislamu, naomba uje. Kama huo uwezo afadhali. Ndugu zetu wanasafa kule vibaya mno.
Twende hata kama una hiyo nafasi ya kwa pale, twende pale. Baraka 0710 wala 0710.
Nisaidie namba.
Barakallahu fikum zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. 0710 843 wa alaikum salam 989. Barakallahu 0710 010
710.
843 989. Iko sawa sawa. 843 843 989. Hiyo iko sawa sawa kabisa. Barakallahu. Haya, hali yako sasa. Huyu mashallah. Inshallah 0710 ustadhi 843 989.
9.
Suleiman Fadhil itakuja, Suleiman Fadhil Suleiman. Haya, barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Tuko pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi. Barakallahu fikum.
Kuna sababu nimechukua namba yako Sheikh.
Okay.
Mimi recently tumehamia Tiwi.
Unaitwa?
Naitwa Junaid.
Oh, Junaid.
Junaid, tumehamia mahali pengine kuitwa Tiwi.
Tiwi.
Tiwi wafahamu kabisa.
Kule Udigoni kule.
Ehe.
Aha.
Basically hiyo kitu unasema ni ukweli. Maanake ile pale mahali tuko ni community ya Waislamu. Kila haki ni ya Waislamu kila kitu. Lakini kuna wale missionaries wameingia just a few years ago, nafikiri ni sijui history yake, lakini ni watu wako pale mjini, wamejenga skuli, wamejenga clinic, na pale skuli ni kweli wanatoa free food, wanatoa chakula cha bure, wanafanya fee iwe ndogo ili watoto, lakini condition ni watoto wakija asubuhi, kwanza hakuna hijab, pili waimbe
Ili watu waende huko. Umeona? Umeona? Wafunge macho waombe.
waombe, waone.
Hatari.
So nimechukua namba yako, inshallah kuna siku ile itabidi tuwasiliane, nataka tuone ni jinsi gani ambayo tunaweza neutralize ile situation pale.
Inshallah. Inshallah. Fanya huko. Inshallah. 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 Hali yako sasa. Naam.
Ana nimuulize afadhali
0710 843